Tutahakikisha tunafungua milango nchi mbalimbali, mabara mbalimbali, vitunguu vya Karatu vitambulike. Tuwe na uwezo wa kufungua milango ya kuondoa hizi AMCOS. AMCOS zimekuwa ni kausha damu nyingine ya wakulima. AMCOS, vyama vya ushirika, ndugu zangu, urasimu ulioko huko na hizo AMCOS nyingi zinasimamiwa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Walioko huko ni makada kweli kweli, ambao ndio wasimamizi wa AMCOS. Uongo kweli, ndugu zangu? Wanapeana hivyo. AMCOS leo zinaenda kupanga bei, mkulima alipwe kiasi gani mazao yake. Yaani wakati unalima unahangaika na jembe mwenyewe, palizi mwenyewe, kupanda mwenyewe, mbolea mwenyewe, viatilifu mwenyewe, kuvuna mwenyewe, kuhifadhi mwenyewe, kupeleka soko mwenyewe. Unaenda kutana eti na mtu stakabadhi ghalani. AMCOS, vyama vya ushirika, ndugu zangu, tutakwenda kufuta chini ya CHAUMMA, tutaondoa hivyo vitu. Tutawaacha wakulima wawe huru kuuza mazao yao popote wanapotaka. Tunatamani na tutasimamia kuwa na soko huru, soko huria. Tufungue milango, wafanyabiashara wa mataifa mbalimbali wawe na uwezo wa kwenda kukutana na wakulima. Wakulima wapange bei, wakulima wauze kwa bei wanazotaka bila kuwa na madalali katikati. Hizi AMCOS zimekuwa ni madalali wa kuwanyonya wakulima wa taifa hili. Tupeni nafasi CHAUMMA. Zao la kitunguu tutalibadilisha liwe ni zao kuu la kibiashara. Mahitaji ya vitunguu dunia hii bado ni makubwa sana. Mahitaji ya vitunguu hata kwenye taifa letu bado ni makubwa sana. Tutaweka kipaumbele tuhakikishe vitunguu ni zao ambalo litaleta mabadiliko kwa wananchi wa Karatu. Tuwe na utaratibu mzuri kupitia CHAUMMA. Tukiingia madarakani, tujenge viwanda vingi vya mbolea, viwanda vya mbolea ambavyo vitasamehewa kodi. Tuwe na mbolea bei ya chini, wakulima wapate mbolea. Tuwe na viwanda vingi vya viuatilifu, wakulima wapate madawa. Twende tukatoe mapande na mashamba makubwa yanayohodhiwa na watu wachache bila kuendelezwa, tuyarudishe kwa wakulima, wakulima wagaiwe, waende wakalime.
Hapo mama.
Inashangaza nchi hii. Nchi hii hekari za kilimo tu zinazofaa kwa kilimo nchi hii ziko hekari zaidi ya milioni 44. Lakini hekari zinazolimwa sasa hivi ni hekari milioni 10 tu. Hekari milioni 30 hazitumiki. Kuna watu wengine wamehodhi, wanasubiri eti kwenda kukodishia wakulima. Ardhi hii ni sisi sote tunapaswa kunufaika nayo, sio ardhi ya watu wachache. Unakuta mtu ana hekari 50, 100, 300, 400 ya mtu mmoja, haiwezekani. Chini ya CHAUMMA tutahakikisha kila mkulima anapata eneo la kilimo.
Hapo, hapo, hapo. Hata mchango wa shule sina hata.
Tunataka kupitia kitunguu Karatu ifahamike, dunia ijue kuna kitu kinaitwa Karatu kwa kitunguu. Tukatangaze biashara ya vitunguu vya Karatu mpaka kimataifa. Na vitunguu, ndugu zangu, sio kwa ajili ya mboga tu. Teknolojia, tutakuja na viwanda hapa. Kuna vitu vingi vinatengenezwa kupitia vitunguu. Kuna madawa ya kutibu binadamu yanatengenezwa kwa kupitia vitunguu. Tutakuja na mkakati wa kuwa na viwanda vya kuchakata vitunguu. Vitunguu visiharibike. Kuna namna vitunguu vinapitishwa kwenye mashine, vina uwezo wa kukaa mwaka mmoja, unaweka tu kwenye magunia, haviharibiki, havioti. Leo kuna vitunguu vinaingia hapa, unaambiwa hiki kitunguu hiki eti cha Afrika Kusini. Kinatokaje Afrika Kusini kinakuja Tanzania? Kwa sababu ya teknolojia ya kuvihifadhi, havioti, haviharibiki, haviozi. Kwa nini teknolojia yetu siilete Karatu ikawasaidia watu wa Karatu wakawa na kitunguu chenye hadhi, chenye viwango, chenye kuwaletea kipato?
Vitunguu vinatengeneza vitu vingi sana. Tutakuja na mkakati wa kuwa na viwanda ambavyo viwanda hivyo tu vyenyewe nyinyi mtalima na hamtaweza kutosheleza kuuza kwenye hivyo viwanda, kwa sababu mtalazimika kulima sana. So viwanda vitahitaji kuwa na uwezo mkubwa wa kuchukua vitunguu vingi sana. Tuwe na mkakati wa kusafirisha vitunguu kwenda nje ya nchi, kwenye mataifa mbalimbali. Vitunguu vimeandikwa Karatu, Mang'ola Karatu, tukaitangaze Karatu, tukaitangaze Mang'ola. CHAUMMA tumejipanga, tutasimamia hilo. Mimi nina uhakika tutaweza kupitia CHAUMMA. Sio hiyo tu ndugu zangu, mnalima mbaazi. Nchi hii na udanganyifu sana. Walikuja na mkakati, limeni mbaazi, masoko yatapatikana. Mbaazi ikalimwa kweli kweli, wakulima wakaingia kweli kweli, wakalima mbaazi nchi nzima. Mbaazi ikaanza kuuzwa kilo mpaka shilingi 3,000. Uongo kweli ndugu zangu? Mara gunia huko 300,000. Uongo kweli ndugu zangu? Mbaazi zilikuwa ziko bei juu, lakini kupitia AMCOS hizi, kupitia vyama vya ushirika, leo wameshusha soko la mbaazi. Tunajiuliza kwa nini kuna anguko la mbaazi wakati dunia ina mahitaji. Bara la Asia linatumia mbaazi, halijawahi kujaa. Sasa mnatuambia kuna anguko la mbaazi za Tanzania tu, mbona Kenya wanauza? Mbona Uganda wanauza? Nyie mnatuambia mbaazi za Mang'ola, za Karatu hazina bei. Leo watu wanalisha mifugo mbaazi, wakati wenzetu hapo Kenya wanatafuta mbaazi, wakati mwingine wanakuja kununua huko, wanaenda kupeleka Asia kwenda kuuza. Fikirieni ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi kilivyo hakitaki muone nyinyi wakulima walau mnapiga hatua mbele. Kila ukianzisha kitu baada ya muda wakulima wanalia. Sijui kwa nini. Kila ninakopita kwenye kilimo wakulima wanakwambia tumeanza vizuri, mnada wa kwanza vizuri, subiri watatu na wanne na wangapi, watu wanauza mazao yao kwa kutupwa. Kwa nini tuendelee kuwanyonya wakulima wa taifa hili? Mkulima anahangaika mwenyewe, jua mvua yake, kila kitu cha kwake, mbolea, palizi, kila kitu. Anapovuna anakutana na mageti barabarani ya ushuru. Tupeni CHAUMMA, tutakwenda kufuta kitu kinaitwa mageti ya barabara. Hawa watu wa ushuru wa mageti wajiandae, labda haki ya Mungu CHAUMMA tusiingie madarakani. Tukiingia madarakani watakiona cha moto, itakula kwao. Hivi mkulima huyu ahangaike mwenyewe huko, wewe umekaa tu pale eti kwenye geti unaenda kukusanya. Hulimi, huna shamba, huna nini, unashiba kupitia migongo ya watu wengine.